Kwa baba, ukijua kosa hata mama umemkosea Mungu, nenda kwa Mungu kwa toba.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Usianze kusema mimi nilisababishiwa na fulani. Nenda mwenyewe mbele za Mungu.
Ndio.
Adamu, yawezekana ile laana, ile adhabu ingepunguzwa, lakini alivyoanza kubishana na Mungu, Mungu, si wewe umenipa mwanamke, huyo mwanamke uliyenipa huyo ndio kasababisha nimekula tunda. Aliongea na nyoka.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Adamu anasema, Bwana, nimekosa, bustani umenipa mimi niitunze niilinde, lakini nimezembea, nimeacha mlango wazi, nyoka akaingia akaongea na mke wangu, nikapewa tunda, wala sikuhoji.
Yes.
Bwana, nimekukosea.
Ndio.
Lakini ikaachiwa laana. Mwanamke akaambiwa, mwanamke, utazaa kwa uchungu
Ndio.
na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, na yeye atakutawala.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa kosa la mwanamke mmoja, wanawake wote waliobatizwa maji mengi, waliompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wao, wasiompokea Yesu, tukienda leba kuna uchungu mkali.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Tungesema sisi tumeokoka, tumekombolewa na damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tukienda leba tuna mimba zetu tu, tunachukua watoto. Wow, haleluya, nimeokolewa, nimechukua mwanangu. Hamna kitu kama hicho.
Ndio.
Leba lazima ukifika utaabike kwa ajili ya mwanamke mmoja aliyekosa utii.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ukiingia leba unaomba,
Yes.
kila mtu na Mungu wake. Anasema, Mungu nisaidie nitoke humu ndani. Mungu nifanyie wepesi. Ni mahali pa kutisha, ni mahali pa maumivu.
Yes.
Lakini ni kosa ambalo alifanya mwanamke kwenye bustani ya Edeni. Alishindwa kutunza bustani yake. Mwana wa Mungu unanisikia mchana wa leo, tunza bustani yako.
Ndio mama. Yes.
Bustani yako ni moyo wako.
Ndio.
Jenga mahusiano na Mungu wako.
Yes.
Mtu yoyote anayetaka kukutenga na Mungu, huyo ni nyoka.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.